KTN Leo na Zubeida Koome.
Na hujambo mtazamaji, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Ni dakika za lala salama kabla ya wapiga kura kutoka kaunti ya Kisii na kaunti ya Bungoma kuingia debeni kuwachagua upya viongozi wao. Wanahabari wetu Francis Ontomwa na Elaitha Ogoti wamekita kambi katika maeneo hayo na tutawaendea moja kwa moja katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate vidokezo. Mahakama yatupa nje kesi ya MPDU na kusema huduma za matibabu sharti zigatuliwe. Maandalizi ya chaguzi ndogo za Bomachoge na Bungoma yakamilika huku IEBC ikisema ipo tayari kwa chaguzi hizo. Idadi ya waliofariki Sudan Kusini yafikia watu 500 huku mabasi mawili yakiwasafirisha Wakenya kuja nchini. Hali ya usalama ukanda wa pwani kuimarishwa huku matayarisho ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya yakinoga. Karibu mtazamaji. Mahakama imetupa nje kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama na wahudumu wa afya nchini na kuamuru kuwa huduma za matibabu sharti zigatuliwe kwa mujibu wa sheria. Uamuzi huu umetolewa wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo la kuwataka wahudumu wa afya katika hospitali za umma warejee kazini. Haya yanajiri huku shughuli katika hospitali tofauti zikilemazwa na mgomo huo. Mwanahabari Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Siku ya 9 ya mgomo wa wahudumu wa afya nchini mjini Machakos, wahudumu hao waliandamana na kutaka serikali kusikiza matakwa yao.
There have been meetings and they have been trying to get consultations with the people so that we can get back to work. But the representation has not been what we expect.
Ni hali iliyowafanya wagonjwa kukimbilia hospitali za binafsi. Mjini Mombasa, katika hospitali ya Bomu, wagonjwa walifurika kuhudumiwa. Kulingana na wasimamizi hapa, imewalazimu kuwaita wauguzi walio likizoni na kuongeza madawa.
Unfortunately, majority of those patients cannot pay because they have been either brought in by Good Samaritans or they were expecting to visit the government hospitals where they pay very minimal amounts or nothing at all. We have been seeing those patients as well, and we have been treating them. Now that again creates a budget deficit on our side, and we now have to source additional funding from private donors to support these patients, which is really a big challenge for us at this point in time of the year.
Lakini hospitali nyingine za umma milango ilisalia na komeo na hakuna shughuli za matibabu zikiendelea. Huku gavana wa Nyeri akiwataka wahudumu kurejea kazini, mbunge wa Kenya alipinga na kusema serikali za kaunti hazina uwezo wa kutekeleza wajibu huo.
Indeed, we have asked the County Public Service of Nyeri to hold any advertisement so that we need to see who is here, who is available to work in the county government, and therefore we are able to ensure that they continue rendering services in this county.
We know for sure that there are some county governments that are not able to absorb the kind of functions that have been devolved.
Kaunti ya Murang'a nao iliwataka wauguzi warejee na kutoa ahadi ya maelewano kutokana na ugumu ambao wananchi walikuwa wakipitia katika siku zilizopita.
I want to make it very clear that the ones who are being recruited are on temporary basis until this crisis is over. So their jobs are still secure.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya wao kurejea kazini, wahudumu hao wanazidi kulalamikia swala la usimamizi wa sekta hiyo kuhamishwa hadi serikali za kaunti kwa misingi kwamba swala hilo halijashughulikiwa ipasavyo na kwamba hakuna sheria mwafaka ya kutoa mwongozo kuhusu utaratibu huo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, wizara ya mambo ya nje imesema Wakenya wanaofanya kazi na kuishi Sudan Kusini wako salama na kuwa shughuli za kuwahakikishia usalama zinaendelea. Mabasi mawili yako safarini kurejea Kenya, huku raia wa Uganda pia wakiwa safarini kurejea nchini mwao kutokana na mapigano yaliyoripotiwa nchini Sudan Kusini. Wakati huo huo, aliyekuwa makamu wa rais nchini Sudan Kusini Riek Machar amesema kamwe hajahusika na jaribio la kupindua serikali ya Rais Salva Kiir. Idadi ya waliofariki imefikia watu 500.
Wakenya waliokwama nchini Sudan Kusini wamepata fursa ya kurudi nyumbani baada ya usafiri kuwafikia. Hii ni kulingana na Wizara ya Masuala ya Nje. Kulingana na wizara hiyo, tayari mabasi 15 yamefika nchini Sudan Kusini kupitia Kampala nchini Uganda kuwasafirisha Wakenya hao na hata ndege tatu za kampuni ya Fly 540 ambazo wametarajiwa kujilipia.
There were two buses that were full of our compatriots, Kenyans, and there were 13 other buses that had Kenyans, Ugandans, and other nationalities.
Huku yakijiri, baadhi ya Wakenya walioko katika maeneo ya mashinani kama mji wa Bor huko Jonglei wameomba kuhamishwa kufuatia tishio la mapigano. Tayari Marekani imeamrisha wananchi wake walioko Sudan Kusini kuhamishwa na kurudishwa nyumbani mara moja. Kufikia sasa uwanja wa ndege wa Juba uliokuwa umefungwa umeonekana kufunguliwa, huku ndege mbili, moja ya Uganda na ya Sudan Kusini, zikitua na kuondoka mapema leo. Hali ya taharuki imetanda huku idadi ya vifo ikiripotiwa kufika 500. Wakenya wanne walipata matibabu baada ya kujeruhiwa. Alikuwa makamu katika serikali ya Salva Kiir Riek Machar aliyeshutumiwa kwa kutaka kupindua serikali siku ya Jumapili amekanusha madai hayo na kusema mapigano yalisababishwa na kutoelewana baina ya vikosi vya ulinzi wa Rais Salva Kiir. Rais Salva Kiir alimtaja Machar kama aliongoza jaribio hilo.
I hereby declare curfew in Juba has to be observed from 6 p.m. to 6 a.m.
Mapigano hayo yamesababisha mzozo wa kibinadamu. Zaidi ya watu 20,000 wamepata hifadhi kwenye kambi za Umoja wa Mataifa mjini Juba. Taifa la Sudan Kusini limekumbwa na changamoto ya kujistawisha baada ya kujitenga kutoka kwa taifa la Sudan mwaka 2011 kupitia kura maamuzi na kukomesha mzozo wa miongo miwili. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukirejea humu nchini ni kwamba shughuli ya kupiga msasa maafisa wa ngazi ya juu katika idara ya polisi iliingia siku yake ya pili hii leo. Kamanda wa chuo cha mafunzo kwa polisi cha Kiganjo, Peter Kavila, alijitetea dhidi ya shutuma za ufisadi na mapendeleo katika kuajiri makurutu, huku mkurugenzi wa marekebisho katika huduma ya polisi Jonathan Koskei akijitetea dhidi ya madai ya kuwafuta maafisa wa polisi waliohudumu chini yake kiholela. Patrick Amimo anaarifu.
Alipofika mbele ya jopo linalochunguza utendakazi wa maafisa wa polisi ili kutathmini iwapo wataendelea na kazi au wapigwe kalamu, Peter Kavila ambaye ni kamanda wa chuo cha mafunzo kwa polisi cha Kiganjo alikabiliwa na shutuma za ufisadi na akalazimika kujitetea.
It is alleged that you collected money from students and did not issue receipts for accountability purposes. When this is calculated against 2,223 students, it's coming to approximately 2.9 million.
It's a fund which actually is controlled by the Director of Studies Junior Training Wing, specifically for the students.
Abdi Omar Shurie ambaye ni kamanda wa chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala Embakasi alishutumiwa kwa kuwa na kiburi na alijitetea.
When you are training a civilian to be a police officer, there is some circumstances which force you to push the person in order to complete the assignment.
Jonathan Koskei ambaye ni mkurugenzi wa marekebisho katika huduma ya polisi alijitetea dhidi ya madai ya kuwafuta maafisa waliokuwa wakihudumu chini yake kiholela.
We've seen members of the public lynching suspects because of they do not trust. They believe that everybody at the police station is corrupt. That is why a suspect is being released, including such a notorious robbery suspect. So it was wrong, painful to the people who had been offended by this person, and that is why such action had to be taken.
Patrick Amimo, KTN Leo.
Tukiingilia masala ya usalama wa taifa ni kwamba baadhi ya wadau katika sekta ya utalii wameelezea hofu inayoweza kupelekea watalii kupigwa marufuku wasizuru Kenya iwapo hatua za haraka za kiusalama hazitawekwa. Hofu hii imetokana na mashambulizi yaliyoshuhudiwa jijini na eneo la Likoni ambapo guruneti ilirushwa kwenye gari lililobeba watalii wiki jana. Hata hivyo, wadau hao wamepewa hakikisho kuwa usalama umeimarishwa kikamilifu, huku gavana wa Mombasa Hassan Joho akirai watalii wa nje na humu nchini kuzuru Mombasa. John Juma anayoripoti zaidi.
Kisa hiki wiki jana eneo la Likoni kimeibua hofu na wasiwasi miongoni mwa wadau katika sekta ya utalii, wakisema haijawahi kutokea gari linalobeba watalii kurushiwa grunedi.
Hofu kuu ni kwamba mataifa ughaibuni yanaweza kupiga marufuku watalii wao wasizuru abadan maeneo haya.
That van had only a couple, but we normally get sometimes a bus with 50 people on board. Not one bus, not two buses, three buses, an entire aircraft.
We're very worried this time around. It's first time we have been targeted, and we really have to see how we will go about.
Wakuu wa usalama na kaunti ya Mombasa wametangaza mikakati kabambe, miongoni mwao kuongeza pikipiki, magari na maafisa watakaoshika doria barabarani, katika fuo za kuogelea mjini na vijijini, na hata kubuniwa kwa vituo vya dharura na nambari za dharura kupiga simu kufikia polisi.
Let's not shy away. The threat is there and we are prepared.
Suspicious person that checks in into a hotel or attempt to check in, we have to have mechanism that will alert the security as expeditiously as possible.
Haya ni kando na wenye hoteli kutakiwa kununua mitambo ya kufichua silaha mwilini na kwenye mabegi ya wageni.
We'll even have eventually going to put in the ones for luggage as well.
Uchukuzi wa feri ukidaiwa kuwa na ulegevu au upungufu wa usalama umetizamwa kuwa tisho kuu kwa watalii na raia kwa jumla.
If you're sitting, waiting to get into the ferry after you've had 9 hours flight, and you're coming in, you're delayed. In the past, the delay was not a problem.
It is how best we plan, how best we prepare ourselves.
Yote kenda kumi ni uthibitisho kutoka kwa wadau husika kwamba usalama u imara na mikakati yote imehakikishwa kwamba wageni na watalii wanaozuru Mombasa na pwani kwa jumla wataridhika. John Juma, KTN, mjini Mombasa.
Mtazamaji kutoka pwani, sasa tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Bungoma ambako mwanahabari wetu Francis Ontuoma amekita kambi kutuletea mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi wa hapo kesho. Francis Ontuoma, ni kinyang'anyiro ambacho kimevutia wanasiasa wa zamani na wanasiasa wapya. Je, hali hii imeleta ushindani na je, matayarisho yako vipi kufikia sasa?
Shukran sana mwenzangu Zubeda, nimekupata kwa njia iliyo shwari kabisa. Tuko katika kituo cha upigaji kura cha shule ya upili ya Bungoma. Hapa ni katika sehemu ya wakilishi bungeni ya Kanduyi, ambapo uchaguzi huu mkubwa ambao umekuwa ukingojewa kwa muda mrefu sasa hatimaye tumefika kikomo, na siku ya kesho ndiyo siku ambayo kwa masaa machache kutoka sasa wakazi wa Bungoma watakuwa wanaelekea kupiga kura yao. Kumbuka kuwa useneta huu ni kiti ambacho kiliachwa wazi baada ya kubatilishwa kwa uchaguzi wa aliyekuwa seneta Moses Masika Wetangula ambaye vile vile yuko katika kinyang'anyiro hichi hapo kesho. Wagombezi wengine katika kinyang'anyiro hiki ni aliyekuwa mbunge wa Bumula Bifwoli Wakoli, vile vile kuna Musikari Kombo na vile vile kuna David Makali. Kufikia sasa matayarisho yako kabambe kabisa. IEBC inasema iko tayari kufanya uchaguzi huu. Tumekuwa tukiangalia tukipitapita hapa na pale, tumeona kuwa pia usalama umedumishwa na hali iko shwari kabisa. Hata IEBC wamekuwa wakipeleka vifaa vya uchaguzi katika sehemu mbalimbali ili kuhakikisha tu kuwa uchaguzi huu unafanyika kwa njia iliyo shwari kabisa. Zubeda.
Naam, shukran sana Francis Ontuoma. Tutaungana nawe kuanzia asubuhi hapo kesho utujuze mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huo wa hapo kesho. Mtazamaji, saa chache kabla ya uchaguzi mdogo wa Bomachoge kufanyika, Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema iko tayari kusimamia uchaguzi huo. Wakizungumza na wanahabari, maafisa hao wamesema vifaa vyote vinavyohitajika kuandaa shughuli hiyo vimewasilishwa na kupeanwa kwa maafisa wasimamizi wa uchaguzi huo. Takriban wagombezi 7 wameidhinishwa na IEBC. Elaitha Ogoti anaarifu kutoka Bomachoge.
Whether it has been reported, that is what he's asking.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema maandalizi ya uchaguzi mdogo wa Bomachoge Borabu yamekamilika huku usalama ukiimarishwa maradufu.
There are sufficient security officers. Every station, the 80 stations, each of them will have 2 officers. That is 160. The tallying center will have 20.
Nao maafisa simamizi wa uchaguzi katika vituo mbalimbali wamesema maafisa wengine walipewa mafunzo ya jinsi ya kuendesha zoezi hilo la kesho na kuongezea kuwa vifaa na maafisa wa usalama watafikishwa na kulala vituoni hivi leo jioni.
We've taken measures to ensure that we don't fail by ensuring that we deploy vehicles that can manage some of those bad roads.
Huku haya yakijiri, wagombezi mbalimbali walikamilisha kampeni zao jana jioni kwa ahadi za kuimarisha maisha na miundo misingi kwa wakazi. Kiti cha ubunge cha Bomachoge Borabu kilitangazwa wazi baada ya mahakama kuu mjini Kisii kutupilia mbali kuteuliwa kwa Joel Onyancha kama mbunge wa eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa Machi 4 mwaka huu. Wagombezi wote waliwaomba wafuasi wao wadumishe amani hata na baada ya uchaguzi. Uchaguzi wa eneo bunge la Bomachoge Borabu utafanyika kwa njia ya elektroniki huku wapiga kura 38,735 wakitarajiwa kupiga kura. Ogoti Elaitha, KTN Leo.
Na mtazamaji, kufikia hapo nachukua mapumziko mafupi, lakini je, wajua kwamba utahitajika kulipa shilingi 300 ili kuegesha gari lako jijini Nairobi? Usiende mbali.